On 29 of this month tunaenda TZ maandamano na tunasimama na wa TZ. I'm crossing the border to TZ to make sure that huyu mama tumuonyeshe that hadi hata hiyo nchi si yake, asichukue maorphans, watoto maorphan na watumie venye anataka. Wewe mama, hiyo country si yako na tunakuja kusaidia ndugu zetu wa TZ.
Kitu tunaomba Wakenya, mkisikia Rais Samia Suluhu ametangazwa eti ndio rais, tunaomba Wakenya muandamane. Tutaonyesha njia ile mtapita kuingia Tanzania, tutaonyesha njia ile mtapita, mje mtusaidie tumtoe kwa mamlaka. Saizi tumeamua tumpatie Tundu Lissu. Wakenya hatuwezi ruhusu sisi tunasimamiwa na wanajeshi wa nchi zingine kuja hapa kupiga kura. Amekosa kutuamini mpaka wanajeshi wa kwetu, amekuja amechukua wanajeshi toka nchi ya Uganda. Wakenya tunaomba msaada kwenyu, muje mtuonyeshe vile mnaweza kuandamana.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu? Imefika? Ehe. Na mbona hamsemi?
Right guys, manze imefika bana. Unajua kama hujui by the 29th na naongelea tu kesho. So kutakuwa na maandamano kule Tanzania. According to venye kumepangwa, kunafaa kuwa na maandamano kesho huko Tanzania. So Wakenya wanasema we also want to be part of it. Tunataka tukuje huko tuwakilishe. Wanasema manze sai Kenya tuna stress, tumetulia, tuna maneno na Kasongo wetu, but sasa tunataka tukuje huko Tanzania tufunze huyo wenyu pia adabu. Hiyo maandamano yenye mnapanga pia sisi tunakuja. Tunakuja kuwakilisha. Yaani Kenyans wako ready. Wako ready. Na by the way hii utasikia tu kesho Kenya wameenda huko. Sasa hii unajua ni kama tu rumors. Ni kama tu rumors wanasema ati oh they will go there, but we utasikia tu all of a sudden Wakenya walionekana wakianda. Juu unajua borders ni mingi bana. Though Samia pia amekaza kamba, amesema huko kesho hakuna maandamano. Watu unajua by the way kesho bado kuna still election. So inaweza kuwa tricky, but Wakenya wanasema lazima tukuje, lazima we are coming and you be ready for us. Unajua sisi naye maandamano yetu lazima tear gas ikuwe special. So mkuwe ready bana. Hiyo mtiririko yenye mlikuwa mnasema ya mtiririko inakuja. So unajua kuna time yenye Samia alikuwa anasema ati mtiririko wa watu. Na kama hujaona hizo ma comments za Wakenya wakiongea kuhusu maandamano ya TZ, these are some of them saying they'll go there. Check them out.
Majamaa, umesikia aje? Date 29, hiyo Wednesday. Wakenya wanasema wanaingia Tanzania kuingia. Yani wanataka kupiga maandamano, wanataka kupiga protest. Yani wataki regime ya huyu mama anajiita Samia Suluhu. Watanzania wanasema wanataka usaidizi. On Wednesday itakuwa.
Wamerudiana na rais wao, lakini kuna shughuli fulani imepatikana mahali fulani. Watanzania wanasema ya kwamba wanahitaji Wakenya tarehe 29 waende wawasaidie maandamano. Kwa hivyo majenzi wa Kenya tujiandae, tuvuke boda, tuingie pale mtiririko. Tukishaingia pale kimtiririko mwenendo, tuende tuvuruge Tanzania. Sasa tunajipanga kwenda Tanzania sasa. Wameitisha usaidizi, wanataka backup. Juu wale waoga kidogo, waelewa, waoga kidogo kidogo pale. Lakini tunataka tutoke hapa Kenya, tuvuke boda, tuende Tanzania tuwasaidie, ni wenzetu wale wametuomba. Wametuomba usaidizi kwa sababu hao wenyewe wanajua wao wanyonge, hawawezi, hawajiwezi. Lakini sisi tuliacha maandamano, tuliacha kuvuruga. Sasa tumerudiana na president. Kwa hivyo tunataka kukuja tuwasaidie, mama alikuwa tayari.
Maandamano tarehe 29 mwezi wa 10 huku kwa majirani wetu wa Tanzania. Hapa kwetu pasipokuwa napo nitaenda huko.
Nicely. Naona jirani ameamka. Naona tarehe 29 mwezi wa 10 kuna maandamano mle Tanzania. Wana wa suluhu watafuta suluhu.
Tanzanians will protest on October 29th this year, which is the same day when elections will be held in Tanzania. Wanaandamana kwa sababu wanataka uchaguzi wa haki urudiwe, wanataka katiba mpya. Wanaandamana kwa sababu ya ugumu wa hali ya maisha, ufisadi wa kihistoria, utekaji wa wananchi, Samia ajiuzulu, Lissu aachiwe huru na ongezeko la tozo na kodi. Na maandamano ni ya kitaifa.
Samia Suluhu anaona usiku mchana ama anaona mchana usiku.
God have mercy upon us.
Hao wanaitwa Wakenya. Mimi nakwambia kunanga kitu, hakunanga feeling tamu kama kukua Mkenya. Like unasikianga tu ni fiti tu, like you are a Kenya bana. We are always there. Sasa hii kitu ni ya Tanzania but now we are Always there, we are trending bana. Ni kitu ni ya Tanzania, but we are still trending on it. Na by the way, if you don't know the main aim of the demonstration, ni kwa sababu Watanzania wanataka constitution mpya, wanataka wakukuwe na new constitution. Na manze, unfortunately bana, mimi nashangaa wakati mababu zetu walikuwa wanapigania constitution, wakati kina baba Raila walikuwa wanapigania constitution, Watanzania walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanafanya nini? Sasa ndio wanataka kupigania hiyo constitution. Sababu hawa si hata huwezi ongea, unaongeanga hivi unapotezwa. Unaongea hivi unashikwa. Their opposition leader ako jela saa hii. Ukiangalia hiyo nini ya hata nani anajua mtu mwingine mwenye anasimama president apart from the president? Tunajua tu Samia peke yake, hakuna mtu mwingine. Hizo chama zingine pia hata hazijulikani. Chadema ndio pia inajulikananga na Tundu Lissu ako sahi ndani. Yani it's very very unfortunate. And there's this Tanzania mwenye alikuwa anasema hiyo story ya venye wakati bababu zetu walikuwa na nini, walikuwa wanapigania right au walikuwa na watch ball ama walikuwa wanafanya vituko tu za, ama walikuwa wanaimba. Like, they are not serious. If you didn't see the video, this is the video, check it out.
Wazazi wa Kenya wakidai katiba, wazazi wetu walikuwa wakigombania Simba na Yanga, Jando Unyago, Manchester, wengine wako kubeti, alafu unataka Gen Z wa Tanzania wa flow kwenye nini? Wa flow kwenye nini? Kwenye katiba ipi? Hii katiba inaruhusu polisi kuua. Hii katiba inavumilia kutekwa. Katiba ambayo mtu anapokea, mtu akienda mahakamani aliyepotea ndo anaambiwa athibitishe kama yeye ndo anamilikiwa au amekamatwa na polisi. Katiba hii ambayo mahakama ikitoa amri, mwanasheria mkuu au prosecutor anaweza akaipinga na kuidharau na lolote lisitokee. Katiba hii ambayo wananchi wakisema tunaandamana na wanajeshi wanasema tunaenda kufanya usafi barabarani. Kwa hiyo lazima tuwatendee haki vijana wa taifa hili. Vijana wa taifa hili wameadhibiwa kwa sababu ya maamuzi mabovu ya wazee wetu waliotangulia na mambo ya zidumu fikra za mwenyekiti wa chama, zidumu fikra, baadaye wakaja zidumu fikra sahihi, baadaye wakaja CCM ni baba yangu na mama yangu, wakaacha kudai mambo ya msingi, kutengeneza katiba, kutengeneza mifumo ya kisheria, kutengeneza mifumo ya uwajibikaji.
So Wakenya wamesema kwamba hawatoacha Watanzania peke yao siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 pale ndani ya Tanzania, ambapo ndio kutakuwa na yale maandamano ambayo wanaita mega protest inside ama mega protest in Tanzania during election ama during presidential election.
Mi nakwambia, to be a Kenyan is a very good thing yani. There's nothing good like being a Kenyan. Like yani hizi vitu zenye Watanzania wanajaribu kufight sahii, tulishamalizana nazo kitambo. Sahii huwezi sikia ati opposition leader ati ameshikwa. It's not easy because there's constitution na ina protect hawa watu. Tanzania hawana hiyo. They still don't have that. That's what they are fighting now. Ukiangalia na unajua wamenunua ni kama hata wanamuziki wote, wasanii wote wakubwa kina Diamond, they are always supporting the president. Like they can't talk bad because if you talk bad utasikia umepotea ama anything can happen to you. It's so unfortunate. It's so bad. Na pia yani mimi nakwambia this, mimi I'm very proud to be Kenyan. Kenyans tunakuwaga strong from ever. From kitambo tunakuwa tu always ready for anything. We are always ready for anything. Kama say we also want to go and support Tanzanian bana. Hata kama tunakuwaga na issues, they are our brother at this time. Even though kuna some Kenyans wenye wako na different opinion wanasema, and juu hata ukiangalia hizo maneno zenye Samia anapiga anasema ati atazileta, hizo nini zake hata hazi make sense. Vitu zenye anasema ati ataletea Tanzania ni vitu zenye hata sisi tulishafanya kitambo, tumechoka nazo. Ukiangalia hiyo nini ya kitu aje, hiyo nini ya vitu zenye anasema atazifanya, na yeye amekuwa hata Wakenya wengine wanaboeka na hii story. Check it out.
Tafadhali. Mimi sitakuwa nawafunza kila kitu. In fact, nimenote mko chini sana. Ati Samia Suluhu anasema akichaguliwa atawawekea mataa ndio muweze kufanya kazi 24/7. What the hell is that? Yaani tuko 2025 bado mna walk kwa giza na sisi tuko hapa chini ya mataa. Hii mataa iko over 10 years hapa na nyinyi hamjafika hapo, my friend. Kwanza Samia Suluhu, wewe hujaichaguliwa, ile kiti umekalia ni ya mkufi na kila mtu anajua hivyo. So hii ni mara yako ya kwanza kuchaguliwa kama president Tanzania, na tunajua Tanzania kunanga opposition, si opposition alifungwa, hakuna demokrasia, si demokrasia ilikidnapiwa. Yaani Tanzania nyinyi hata before muvote mnajua president ni nani. Hapa election iko 2027 na hata hajulikani juu mwenye yako ni one term. Nyinyi saa hii hamjachagua.
Mi na urge manze Tanzania kesho endeni bana, kama itabidi bana, endeni. Najua ni time ya election kesho, but nyie endeni bana, mrepresent, na ikiwezekana make sure mmevotia Tundu Lissu ama mmevotia mtu mwingine mwenye mnaona at least akona ideas, cause mi hata siko tuko Tanzania, sijui vitu mna go through, but if it is about, let us fight for our right. But you personally, what do you think about this story? What do you think? Tell me down there on the comment section what you think. Na manze Kenyans, it's risky kwenda huko bana. Unajua huko, umekumbuka mambo ya Boniface Mwangi, hakukwenda vizuri, so it's risky kwenda huko, it's very very risky. So hata wenye wanapanga kwenda huko manze, siwezi advise because it's very risky and it's very dangerous. Unajua huyo mama sijui what is wrong with her, but mi siwezi advise mtu aende huko. But kama utakuwa na hiyo opportunity ya kwenda huko, if you believe in yourself, if you are safe, you go and represent us, ndio? You tell me what you think about it. Do you think Kenyans should involve themselves in that story, or what do you think? Tell me down there on the comment section. And of course, kama kawaida, don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share. Mi nawapenda sana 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 sana, nawapenda sana. God bless you. Nataka niwaachie na hii video moja ya Marcox. Check it out.
Yaani kukuwa Mkenya iko na aura fulani, mtu wangu. Yaani unasikia tu wewe ni Mkenya yani. Unasikia ni kama hii dunia unaweza igeuze geuza, unaona? Nikipata nimezaliwa sijui Timbuktu ningejaa ngori. Wewe unasema nini? Eh? Nimesoma comment ingine buda nimecheka ati wale wanyama wa Masai Mara ni majenzi. Wanaenda hadi Serengeti. Wanapiga hawa nini? Hawa wanyama wa Serengeti mechi mechi wanazisambaratisha mtu wangu, wanaziacha na ball. Alafu wanarudi Kenya. Sasa hawa wanyama wa Serengeti wanabaki single animals. Eh? Kama sijui single mother.